Assalamu alaikum. Naam, tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu. Leo pia tunajifunza maneno mbalimbali kupitia picha. Katika video yetu ya leo pia kuna picha nne. Video yetu ya leo ina picha nne na kila picha moja ina maelezo yake. Kama video iliyopita ilikuwa na picha nne, na leo pia video yetu ina picha nne. Tukianza na picha ya kwanza, anasema mtoto atanawalu taama, atanawalu taama, ninakula chakula, ninakula chakula, ma usurati, pamoja na familia yangu. Ma usurati, pamoja na familia yangu. Ma maanake pamoja, usurati familia yangu. Atanawalu taama, ninakula chakula, ma usurati, pamoja na familia yangu. Picha ya pili anasema adhau malabisi, adhau malabisi, ninaweka nguo zangu, ninaweka nguo zangu. Adhau maana yake ninaweka, malabisi mavazi yangu au nguo zangu. Adhau malabisi, ninaweka nguo zangu, fi khizanati almalabisi, fi khizanati almalabisi, kwenye kabati la nguo, kwenye kabati la nguo. Khizana, khizana maana yake kabati. Hiyo almalabisi tumeshasoma hapo nyuma, kwa maana kwamba nguo au mavazi. Adhau malabisi, ninaweka mavazi yangu, fi khizanatil malabisi, fi khizanatil malabis, kwenye kabati la nguo au ndani ya kabati la nguo. Picha yetu ya tatu hapa tunaona watoto wanacheza hao. Sasa anasema alabu, alabu, ninacheza, ma ikhwati, pamoja na ndugu zangu, ma ikhwati, pamoja na ndugu zangu. Hiyo ma maana yake pamoja, ikhwati ndugu zangu, pamoja na ndugu zangu, fi hadiqatil manzili, fi hadiqatil manzili, kwenye bustani la nyumbani, kwenye bustani la nyumbani. Hadika ni bustani, hiyo almanzili nyumbani au nyumba, sawa eh? Fi hadiqatil manzil, kwenye bustani la nyumbani. Fi awqatil faraghi, fi awqatil faraghi, kwenye wakati wa faragha. Wakati wa faragha ni ule muda ambao anakuwa hana kazi, sawa eh? Anakuwa yupo tu hana kazi yoyote ambayo anaweza kufanya, basi anaamua acheze na ndugu zake. Fi awqatil faraghi, kwenye wakati wa faragha. Narudia, anasema alabu maana yake ninacheza. Alabu ninacheza, ma ikhwati, pamoja na ndugu zangu, fi hadiqatil manzil, kwenye bustani la nyumbani, fi awqatil faragh, fi awqatil faraghi, kwenye muda wa faragha. Picha yetu ya mwisho kabisa katika video ya leo, tunaona hapo mtoto amelala, yupo kitandani amelala. Anasema anamu, ninalala. Anamu maana yake ninalala. Fi ghurfati, kwenye chumba changu. Fi ghurfati, kwenye chumba changu. Anamu fi ghurfati, ninalala kwenye chumba changu. Kwa ukitaka kusema ninalala kwa Kiarabu unasema anamu, anamu, ninalala wakati uliopo. Kwa hiyo leo tunaishia hapa. Mwenyezi Mungu akitujalia, basi tutaendelea katika video zinazofuata.